Hili ni jumba maalum lililopo mjini Berlin ambapo watu wanaweza kujifunza vitu vinavyopatikana angani kama vile nyota, mwezi na sayari mbalimbali. Katika jumba hilo kuna projekta inayoweza kuonyesha jinsi hali ilivyo wakati wa usiku na watu wanaweza kujifunza kuhusu sayari tofauti. Uwe Malt ni mwalimu ambaye hufundisha elimu hiyo ya anga za mbali kwa watu watembeleao jumba hilo. Hapa anaelezea maswali ambayo hujihusisha nayo wakati afundishapo elimu hiyo.
Ich glaube, dass die Menschheit sich so entwickelt hat, dass sie als allererstes gefragt hat, was ist da oben?
Ni kawaida watu wengi kujiuliza maswali kuhusu anga za mbali. Kwa mfano, kuna nini angani na jinsi gani anga inavyofanya kazi?
Wie funktioniert das?
Pia kwa nini anga ipo kama ilivyo?
Warum ist es so?
Maswali yanaweza kuulizwa na watu kuelekea mwezi, pia umuhimu wake katika maisha ya watu ya kila siku.
Weshalb bewegen sich bestimmte Himmelskörper? Was hat das für einen Einfluss für mich, der Mond?
Katika jumba hilo pia kuna programu maalum kwa watoto ili kuwafanya wapende elimu ya anga za mbali. Hapo wanaweza kujifunza kuhusu wanasayansi wa anga za juu walivyogundua vitu mbalimbali katika misheni zao za kwenda angani. Watoto huonyeshwa hadithi ya panya aliyefanikiwa kwenda mwezini ili kuelezea maisha ya Neil Armstrong kutoka Marekani ambaye alikuwa ni mwanasayansi wa kwanza kufanya hivyo. Hadithi hiyo inawahasa watoto waendelee kufuata ndoto zao hata kama zinaonekana haziwezekani, kwa kutumia mfano wa mwanasayansi huyo Neil Armstrong.
Die Geschichte zeigt in einer Verfremdung, nämlich anhand einer Maus, dass man nie aufgeben soll, wenn man eine Idee hat, ein Ziel hat, es wirklich zu verfolgen.
Hadithi hiyo inatoa mfano wa panya na kuonyesha watoto kwamba hatakiwi kuvunjika moyo. Kama mtu ana lengo fulani ni lazima alifuate.
In dieser Geschichte gibt es eine sehr schlimme Erfahrung, dass bei der Verfolgung dieses Ziels auch mal was ganz schief gehen kann.
Katika hadithi hiyo tunaona kwamba kunaweza kutokea changamoto wakati wa kufuata malengo hayo. Cha msingi ni kwamba mtu hatakiwi kuvunjika moyo.
Und dann darf man nicht aufhören.
Nyumba hizo zinazotoa maonyesho ya elimu ya anga za mbali kwa watu zipo katika maeneo tofauti nchini Ujerumani. Kwa mji wa Berlin pekee zipo tatu na zinaratibiwa na wakfu wa elimu ya sayari ya Berlin. Mtazamaji, tutumie maoni yako na utueleze jinsi wewe ulivyojifunza elimu ya anga za juu ukiwa nje ya shule. Harrison Mwilima, DW, Berlin.